Katika eneo hili nitambue mchango mzuri wa mwandishi wa habari Adolf Mbata kutoka TBC kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kukaa kufanya mahojiano na mpaka ule mgogoro kati ya TANROADS na wananchi waliokuwa wanatakiwa kuhamishwa pale njiani kwa ajili ya ujenzi wa mizani kuonekana kwamba tatizo haliko kwa wananchi, tatizo liko kwa sisi serikali. Na Mheshimiwa Rais aliomba radhi, lakini aliyepeleka habari kwa rais ni mwandishi wa habari TBC. Tunawashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais alitoa milioni 30 kuchangia ujenzi wa kituo cha afya pale Isongole.
Cha Isyonje. Nimesikia kwenye taarifa ya habari leo, ilikuwa saa 12 na dakika 20 kwenye TBC.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya kusikia, ndio maana nikakupigia, kwa sababu nimeona wale walikuwa wanalalamika TANROADS kupitia Wizara ya Ujenzi wamechukua eneo lao kwa ajili ya kujenga mzani.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa, sawa sawa.
Wamekaa pale kwa zaidi ya tangu mwaka 2017 18 mpaka leo hawajawalipa fidia, na wamewaambia wasiendeleze nyumba zao.
Ndio. Sawa sawa.
Nikaona huu ni upumbavu, watu wangu hawawezi wakaendelea kuteswa kiasi hicho.
Sawa kabisa.
Ndio maana nimelifuta hilo limradi, kuambia hao wananchi waendelee na shughuli zao, hakuna mtu yoyote atakaye wasumbua.
Sawa kabisa. Pigeni makofi kabisa. Sawa kabisa.
Na hao wa TANROADS kama wako hapa wakome kabisa, wasiwasumbue wale.
Sawa kabisa. Ndio.
Wawaache wananchi wale washughulike na maisha yao, watengeneze uchumi wao, wafanye miradi yao, waendelee kujenga nyumba zao.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Na kama ni mzani utajengwa mahali kwingine, lakini si kwa kuwasumbua watu.
Sawa sawa.
Wawe wanawalipa watu fidia badala ya kuwafanya wakae.
Asante sana.
Kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 kifungu namba 3G inasisitiza kulipa fidia kabla hujachukua ardhi.
Ndio.
Sasa wamewatelekeza hao wananchi, wamewachelewesha maendeleo yao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninawaomba radhi kwa niaba ya watendaji wangu kwa kuwacheleweshea maendeleo wananchi wa hapo, lakini wananchi wale wajenge nyumba zao.
Sawa kabisa. Sawa sawa. Sawa kabisa.
Nimemwona yule mama aliyekuwa anazungumza, Magufuli tusaidie.
Asante sana.
Nikamwona yule baba aliyekuwa akizungumza, inasikitisha sana.
Wote wako hapa.
Ndio maana nimekutuma na mimi nakupongeza wewe mkuu wa mkoa, unajua kufuatilia vizuri, watetee wananchi wako, umefanya vizuri kufika huko.
Asante sana. Ndio.
Kwa hiyo leo ninakupongeza sana kwa kazi nzuri ya kuwatumikia Watanzania hasa wanyonge.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Mmewacheleweshea wananchi hao wote kutokuwalipa fidia zao, halafu mnawacheleweshea maendeleo.
Shikamoo Mheshimiwa Rais.
Usirudie, sitaki shikamoo yako, usirudie tena kufanya hivyo.
Na katika kuunga nguvu za Mheshimiwa Rais ni kwamba tulijadiliana sisi kama halmashauri, kama wilaya, tukakubaliana kwamba tupate fedha zaidi ili tuweze kujenga madarasa mawili. Ninashukuru kwamba wananchi wamejitolea kama alivyosema mwenyekiti wa kijiji kwamba wao wanatoa nguvu kazi yote hii ya kuchimba, ya kusafisha uwanja, kuchimba msingi na kutoa nguvu kazi kipindi wakati wa ujenzi, kwa maana ya wale vibarua. Lakini wamesema wao kwamba watachanga na 10,000 10,000 kwa kila wale wanaostahili kuchanga, manake watapata milioni 5. Lakini kutokana na nguvu ya mkuu wa wilaya sasa ni kwamba kuna wadau wameombwa kuchangia hapa na wamekubali kuchangia madawati darasa moja, madarasa yatakapokamilika, lakini watachangia mchanga wote unaohitajika kwenye ujenzi huu na watachangia mbao zote za kuwezekea madarasa haya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nguvu ya wananchi sasa inapunguziwa ile inani, mchango wa wananchi sasa unakuwa supported namna hiyo, na tumekubaliana kwamba zile ambazo zinatolewa na mdau maana yake ni kwamba zinakwenda kuchangia kwenye nguvu ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wa Isyonje wanayo haki ya kumshukuru mdau, na mdau wetu labda nimtamke leo ni kwamba ni Kiwira Forest ambaye ni jirani yao hapa, ndiye anayewasaidia hapa, na kwa sababu yeye ni mtu wa serikali Na mimi ni msimamizi wa serikali, nilimuita ofisini tukakubaliana kwamba atusaidie kuchangia kama corporate responsibility kwenye miradi inayozunguka eneo la msitu wa Kiwira Forest ambapo kijiji cha Isyonje kinapakana na msitu. Kwa hiyo hali iko namna hiyo. Tuna uhakika tarehe 15 mwezi wa 8 kama wanavyosema wataalamu tutakamilisha, kwa sababu matirio yote yanayohitajika hakuna ugumu wa kuyapata, kwa sababu yale matirio ambayo yanatakiwa kuwa viwandani yatatumia zile pesa ambazo Mheshimiwa Rais ametoa, ambayo mara nyingi ndio inaleta shida.
Mkono wa rais upo, mkono wa mkuu wa wilaya upo, na mkono wa wadau pamoja na mkurugenzi upo. Kwa hiyo ni alama ya kudumu wala sio alama ya kufutika. Katika hili nijawe na shukrani nyingi nyingi zisizohesabika. Asante inabaki ni asante pale pale, hata ingekuwa na maneno 200 au 2000. Ninawashukuru sana na Mungu awajalie na Mungu awabariki, hasa kwa umoja wenu ambao mnaendelea kutupa na ushirikiano. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji nimefurahi na mnanitia nguvu kwamba maendeleo yatasonga mbele pamoja na wananchi wangu. Asanteni sana. Baada ya kusema haya, niwatakie safari njema na Mungu awabariki, awatangulie kama mlivyokuja mkarudi salama. Nimeahirisha.